Kuhusiana na mrembo ambaye alikuwa amekuja hapa kwenye kipindi cha Mashamsham na alijinasibu kuwa yeye ni moja kati ya watu ambao wanaishi na
Mm.
Sio jinasibu, ni anaishi.
maambukizi.
Anaishi.
Anaishi, yes, anaishi na maambukizi.
Kujinasibu unajua ni kingine.
Sawa, Kiswahili kidogo hiki. Anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambaye kwa
Ndio.
Mm.
jina lake la Mentachel.
Mentacheri.
Sasa walipata nafasi ya kuja hapa na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Tony.
Yule ambaye yeye hakupata maambukizi.
Hakuwa na maambukizi.
Na wale mapenzi yao yalishamili sana kiasi kwamba wanaenda sokoni pamoja, wananunua viungo pamoja, wanapika pamoja, wanafanya usafi pamoja.
Mm. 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 Kila mtu na mpenzi wake wanafanya hivyo mkiwa mna mahaba.
Yaani kila mtu na mpenzi wake, ilikuwa hivyo. Sasa mapenzi shata shata. Sasa hivi karibuni yakisha hivi karibuni sasa kwenye mtandao wa TikTok waliweza kupata nafasi sana.
Mm. Akiisha. Mm.
Watu wengi walikuwa wanawafuatilia kupitia TikTok na wakahamisha sasa mahaba yao wakapeleka katika mtandao wa Instagram.
Mm.
Sasa juzi juzi hapa Tony ameamua kuweka bayana kuwa ameachana kimapenzi na Cherry.
Mm. Kwa nini jamani tena na kati?
Sababu kubwa haijawekwa wazi mpaka sasa. Tiana, mnaenda sokoni kama zamani.
Sina cha kuongea kwa ndugu yangu. Mimi tu niko nduki kidogo kama nilivyokuambia, niko kuna sehemu niko mbali kidogo nje nje ya mji kidogo. Kuna kakibanda huku niko na inua inua hivi, kwa hiyo niko busy tu na mambo yangu rafiki yangu.
Sawa, mimi kwanza nikupe hongera kwa kuweza kupiga hatua kimaendeleo na Mwenyezi Mungu akusimamie basi nyumba yako iweze kukamilika kwa wakati. Lakini mamilioni ya watu ambao walikuwa wanawafuatilia wanatamani kufahamu kuhusiana na hili shehe wangu.
Mimi sina chochote cha kucomment hapo kaka.
Kwa hiyo bado uko naye Cherry kwenye mahusiano ama kila mmoja amekamata 50-50 zake shehe wangu?
Nitakuja kuongea labda siku nikiweza kuongea ama siku ikiwezekana kuongea.
Maana mahaba yenu yalikuwa ni moto kweli kweli, na mlikuja hapa Mashamsham watu wakapenda kapo yenu, kwa watu wanataka kufahamu kama bado mko wote pamoja ama kila mmoja ameamua kuchukua njia yake. Kaka Tony.
Kaka, nitafute wewe mwenyewe private kaka. Sawa?
Mimi nitamtafuta kwa muda wangu, lakini tuanze kwa upande wako, imekaaje? Maana zamani ilikuwa ni hatari kweli kweli kwenye TikTok huko, mnapelekana sokoni, mnanunua viungo pamoja, mboga pamoja, mnarudi nyumbani, mnasaidia na usafi, vitu kama hivyo, lakini sasa hivi imekuwa ngumu kidogo kulikoni?
Kwani sasa hivi saa ngapi kaka?
Bana, sasa hivi ndio kwanza kwanza kumepambazuka.
Na mimi ndo kwanza nimeamka kaka.
Ndio ajambo, lakini
Nimeamka tu na mafundi rafiki yangu wananidai hapa, tunahangaikana. Kwa hiyo maswali yako.
kwa hiyo wale ambao walikuwa na comment vina muda basi wako sahihi kwa sasa.
Mimi sijui, mimi nakwambia niko busy tu kuna mambo zangu basi.
Lakini Cherry uko naye kwenye mahusiano.
Hivyo vitu vingine mimi sijui kaka. Ikitokea tutakuja kuongea, kila mtu atakuja kuongea. Mbona vitu vinaweza vikawa wazi tu mzee baba.
Cherry uko naye kwenye mahusiano.
Cherry, wewe unaniuliza mimi habari za mahusiano, unaniuliza mimi habari za naendeleaje, unaniuliza mimi habari za niko naye, yaani vitu vyote unaniuliza kwa wakati mmoja.
Kwa niaba ya msikilizaji anatamani kufahamu kwa sababu kapo yenu ilikuwa ni hoti kweli kweli, na hapa Mashamsham mlipata nafasi pia mkaonyesha mahaba yenu. Tony,